Nimegongana bila CD. We. Ni relapse, ukakuwa na sex relapse.
Nikarudi raw. Hii ni addiction kwenda raw.
Sasa ni addiction. Mimi hapa nimekana na dada. Wengine wanataka tu mokimo na stew. Wewe unang'ang'ana unataka kwenda kumbaia sijui mzinga. Ude hata amejaa kwa sababu unaona kuwa unaharibu pesa. Kuna watu huku tu iko njaa. Kuna wasichana tu iko njaa tu huku. Nilikuwa nimetulia, nimekunywa kahawa yangu, usinikasirishe.
Hata mimi usinikasirishe juu una nywele.
Usinijamishe, usinijamishe.
So unaweza jaji aje mtu mwenye ako na nywele una hiyo una hate, jealousy, insecurity inakuattack.
Yeah. Sasa jealousy ya nini?
Hizi ni vitu unawish zikiwa kwa kichwa yako but hauna nywele.
Wewe ushaungua. Sawa.
Wewe ni ule tu boy wa.
Wewe no bobo tu achili tu.
Usifanye hiyo nywele hivyo.
Hebu ipige.
Hii huwezi fanya hivyo. Sasa hii inaitwa Bantu knots.
Lakini hizi ndio ungeshuka. Acha tu nikwambie. Naona tu unasema tu utakaye kwambia kitu hii ungeshuka. Acha nikwambie.
Wacha nikwambie.
Lakini cheki, ukishuka hii kitu mwenye alikuwa anakushuka alikwambia aje?
No, wacha nikwambie Emos. Tulia.
Nijibu swali.
Onyi tulia.
Nijibu alikwambia aje ukishuka?
Tulia.
Alikusuggestia. Your stylist alisema aje?
Alisema Emos atakuwa na comment mbaya.
Aya, kwa nini?
But
Pole pole. Pole pole. Kwa nini alisema hivyo? Yeye ndo anakushuka. Don't forget, yeye ndo anakushuka. Kwa nini mtu akushuke alafu akwambie aje?
niseme
Hii Emos hata enjoy kwa nini? Kwa nini afikirie hivyo?
naweza ongea.
Let me say something. Let me say something.
Wacha niseme kitu. Kitu ya kwanza, hii style niliona na jamaa mwingine wa Man U, si ndio?
Kumbe imetoka mahali.
Mwenye barber shop, mwenye hiyo kinyozi, mwenye salon, si ndio? Najambia, dem nataka hii stuff, una get? Kitu ya kwanza ukiwa na dread, dread zikiwa ndefu kuna venye zinakuwaga irritating, una get? Time uko club, time uko pali.
Hapo unajua mimi siwezi get because of reasons of nini.
Ndio na explain.
Reasons that can be seen.
So si dread for example ndefu hivi, kazi zangu zinafika huku hivi. So time uko club tunapiga story, ndajikuta nimefanya hivi. Una get hivi naitoa kwa macho inakuja saa utakuta umeipiga like it is very ni hivi, si ndio?
Ikuja hapo kwa masikio utaipiga hivi, utaipiga hivi.
Then ndaanza ku attract unnecessary people kwangu. Una get?
So gay people will find you not attractive.
So kuna au kufanya hivi hi.
Au ndo unnecessary, you not unnecessary.
Hao ni ma females kwa Rainbow Nation. So mimi najiambia kuliko ni mislead watu ni vizuri una get? Alafu dread ndefu tena nilale na bonnet ni ya mwisho usiku zime
Bonnet sasa ni kitu mnapiga tu kwa kichwa tu bado na normal day.
kuna watu wenye wanapiga, mimi sipigagi.
Oh.
Kuna time nilikuwa nimeweka ingine sasa ikabidi ninunue stocking, nikainunua hivi nikasema ni ujinga. So for now hivi
So hii ni ya kushikilia, assume tu ni ya kushikilia tu for the time being.
hizo ya kushikilia chenye nataka kufanya na hii nywele ma styles bro. Ma styles.
Iko sawa, but sasa unajua.
Sasa kidogo kidogo nataka keka, unaona Bensoul sometimes anashika hivi nywele inakaa hivi ni kama kichanuo. Same thing. Otherwise siwezi kaa na style nini moja.
By the way, first and foremost, ukiwa na dread huwezi kuwa na style moja kwa sababu why do you have? Mimi naweza kuwa na style moja.
Wewe una option.
Lakini naweza kuwa tu na style moja.
Wewe unaongea kama unaweza style gani?
Naweza fanya ma style kadhaa.
Unless uende
Naweza weka style kadhaa, but pia in the midst of trying out, hii nayo haiwezi. Endelea kutry, iko sawa, no, endelea kutry.
hii nao siwezi kuficha Bantu Knots the best, the best, the best, the best.
But si ikai kukai wewe. I think kuna mwenye unaona what you see and what you buy.
Haina shida Emos, haina shida Emos. Unajua mi comments ya wasichana ndio zina drive. So comment yako nashangaje?
Wasichana zata ndo wanakasirika nayo.
Tulia. So wewe nikikufurahisha tunasaidiana aje? Hakuna place unanisaidia kitanda wise? No.
Sasa hiyo ndo shida, hiyo ndo shida, hiyo ndo shida ya wanaume wengi.
Unanisaidia kitanda wise? Mimi msichana
Unafikiria tu kila kitu ngwati, ufikiri mwanaume atakusaidiaje? Mimi sasa nikiitwa saa hizi meeting ya pesa stand na wewe, nitakusaidia hapo number 1.
unajua
Number 2, siwezi piga sasa na hiyo picha.
dem akina
Atumepiga kazi, siwezi piga picha.
tunapiga na yeye picha, tunafanyia nini na yeye picha? Kwani si ni couples?
Si ya kuuza tu, kuuza sera.
Kwani ni kanisa tumefungua?
Unaona sauti imeisha, umeanza kuwa irritated, unaona umeanza kuwa irritated, unaona umeanza kujam.
Tunaita sijakuwa irritated, ni hangover ya jana.
Onyi, tulia cheki. Umeanza kukajam, si ndio? Umeanza kujam.
Emos dem aje tuna have conversation.
Tuna have conversation lakini. Oh, but usijam.
Si najam jua nini?
Kwa sababu maybe hujapewa pombe, usijam. Unajua ni addict.
Hiyo wamenyima pombe. Wamenyima pombe. Emos kwani dem aje kwambia unakaa vizuri?
Lakini niliambiwa kuna tofauti ya addict na mlevi.
Difference ni
Kenya tu hapa tuna walevi tu, ulevi tu ya kawaida. Si
tume hide into nini sherehe lifestyle.
ni ulevi tu, wewe ni mlevi. Wewe ni mlevi. Na saizi Kenya ukipata dem Hanywi pombe. Anatulia nyumbani. Hobby zake ni kama kuona movie. Ukimpeleka movie pale theater nini iko sawa. Road trip yuko kwa list yake nini nini. Hivyo vitu kama hizo. Na mtu ametulia. Mtu anapenda kuona nyumba ikiwa safi na kupikia mambo kama hayo. Anavuta bangi kaa nini. Kwanza hizi wasichana wanavuta bangi design nyingine. Ah, si fun anymore. Si fun. Tuongee tu kweli tu. Ah, si fun. Mpaka lips zimekuwa black. Si fun anymore. Aina, unajua kuna zamani bangi ilikuwa na kitu fulani. Ile safuta bangi yani chini ya maji yani mse.
Leo wasichana wanavuta. Hey, nao wanaivuta.
Before akule anahitaji kuvuta ndo apate appetite. Before mkulane anahitaji kuvuta ati ndo akue na nini.
Ndio akwe wet.
Moshi na tumu unakuwa weta aje moshi. Ai, lakini saizi ni unaona
Wewe unaona dem anahitaji drug akwe oni kwako. Si inamaanisha like wewe mtano on like hakuna chemistry hapo.
hata si story nakutana na mimi naona tu wewe tu ni addict tu na you depend on drugs, but you really don't need all this. Like genuinely naonaga kama on the real tuache pia kusifu. We in the lifestyle, tuko kwa hiyo club scene sisi. Unajua job tunafanya kwa club and all that. But pia kila kitu kuna limit yake na kila kitu una balance. Tuache tena kusifu madawa sana. Sasa tuache sababu this is not for everyone. Tukuage tu genuine tu, si ya kila mtu. Snoop Dogg ametuonyesha anapigaga hii kitu kila siku, iko sawa. Unaona? Lakini kuna mtu anapigaga mara moja ameenda. Kuna artist tumeona akipiga hizi vitu akienda.
Bana.
Si ya kila mtu.
Wanaenda career inaenda ikufa. Bana, unajua kitu inakuwa pia genetics.
Tena tuna
Alcoholism ni kama gene, kama guka yako aliwekwa alcoholic, kuna high chance utakuwa ni genes.
rebuke that spirit too.
Kuna msee anapiga sherehe na unaona anatoka 6 kwa club, saa 2 ako job, no hangovers.
But how do you know you're an addict?
How do you know you are not addict? Mimi kwa maoni yangu ukitetemeka, ukianza kutetemeka mguu ama uanze una sweat, una over sweat ama makwapa inanuka pombe.
So
Unaona unuki jasho, unanuka pombe. Boom.
So
Ukianza kunona, ukiona msee amenona but ni unaona uso yake inakaa ni kama chura. Unaona? Uko in the kumaanisha lungs ama liver, sijui gani ina affectiwa, liver cirrhosis, kwa hivyo ni liver. Kuna kitu yako moja ina
how do you know you're an addict? It's very simple. When you want to stop it. Hiyo ni street version umetupea ya nyinyi ndio mnapima dem kaiko na ukedi na macho. Sasa wewe unapima mtu kani alcoholic na macho.
Sinapima unatetemeka nini ni uko 25 years.
So ukitaka kujua ni addict. Sasa this is on a personal level. Wewe ukitaka kujua ni addict, ile siku utasema aje, ah, by the way wiki sikunywi. Enye wewe umedecide ukunywi, but mwili inadai.
Mwili inadai.
Sasa wewe ujue sasa wewe, you don't know you're an addict when you're doing it. Ukipiga sherehe unapiga tu sherehe. But that's all fun and games. You don't become an addict, so you just become an addict. Inaanza na for all fun and games and all that. But sasa pia tuna tusi tena tusisifu ma drugs hivyo tena sana. Alafu pia nyinyi wa rasta pia jaribuni pia kununulia wasichana wenyu chakula. Si kila saa tu ukita mtu, uko wapi form? Hata umuulize anakunywa nini, unamwekea tu kwanza amefika hivi short.
Shots.
Sasa how is life short?
Bottoms up.
Sijui udai kujua mtu, pia wasichana wanataka kula chakula mwanangu. Wanunulieni chakula, pelekeni mahali wakule.
Ukiitwa dunda, wewe kuja kama umekula.
Hapana, wewe mbaie chakula mwanangu.
Tuache by the way ni bad mannerism nikikuita dunda, please kuja umekula. Wewe kuja chenye utaomba tu waiter ni toothpick juu ushakula tayari. Kuja sasa tunalewa.
Kwa nini mnaonaga uchungu ya kubaiana chakula lakini mnaga issue ya kubaiana pombe?
Nasema smoky tunabeanaga nje. Ni piga hesabu yako ya chakula. Chakula kwa club the cheapest 600 700, si ndio? Mzinga mumebuy 4500. Then kila mtu akule 600 600, ndio hiyo mmegonga 7000 juu ya chakula. Unakula kwako, unapika nyama ya 200 na ugali yako.
So mkienda sleepover kwako utambaia breakfast?
Si atakula breakfast. Si ni cheap nikipika kwangu kuliko kwa club.
Oh. Lakini mnakazaga food sana.
Ni cheap, ni cheap.
Hiyo tu ndio kitu mimi najua, mnakaza food sana.
It is very cheap.
Unapimanaga, so hivyo unapima mtu kama ni addict, hivyo ndio the same unapimaga mtu kama iko na iko manini? Iko wewe unapimanaga ukedi na macho.
Zii.
Ah, vobo jai.
Sasa unajua mimi napenda mademu wa konde.
Yeah.
Mimi napenda mademu wa konde. Alafu siku hizi sasa si ARVs ina make them obese.
Ndugu yangu hujawahi pimana na macho.
Sijawahi mimi.
Hujawahi sema huyu akae iko nayo.
Z.
Ah.
Z because si ndaanza aje kupima na macho.
Si the only way unapima mtu na macho si ni wakati umeamua utumie CD.
Hiyo time mtu afikiriagi, unakuwa tu kissing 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 kissing. Na hiyo akili yako inajiambia ndio hii inaingia, ndio hii inaingia, inaingia ndani, unajiambia God damn it, I'm gone.
After umeingia.
Kabla haijaingia uifikiriagi, but ukishaingia ukam umelala hivi tu kwa kitu unajiambia woi mwadhani, woi.
Sasa hapo ndo unapima. Sasa hapo ndo unapima.
Woi.
So ukikaa hivi unajuaje kama utaenda kumeza hizo mavitu ama utasema ah, huyu haiko sawa, huyu hai.
Nimekomenyithio gĩkuo kia Patrick, Elder Patrick Francis.
So unajuaga aje sasa umeshakaa sasa?
Ukishakam clarity, hakuna kitu sasa hiyo unakuaga very akili yako inakuaga clear.
Hey, ni sawa. Tuko sawa hapo. Nakuuliza tu. Si umepata clarity na umepata reality ya maisha. Nimegongana bila CD. We. No dema nakaka iko nayo.
Zi utakuwa tu hapo hivyo tu una sitajiuliza sasa hiyo, najiuliza after ameenda.
Haujiuliza hizo swali?
Unaona ile time sana niko ai, naanza kujiambia
Alafu sasa uta decide aje kama ana?
Si wiki mzima ni
Wakati uta make peace ngapi ile like
like wiki mzima nikiona hakuna kitu imenifanyikia kwa mwili yangu.
kwani inatakigi how long for a virus to become a disease or something?
Mi sijui, but mi venye na believe hiyo infection day ya kwanza mi inaweza nitandika. Kwani hujai ungua ukiwa sex? Dem hajai tuma ikue burning bush.
Na operate aje mimi hivyo?
Unaona venye Moses ali
Kwani CD za nini?
so hujai ungua.
Sijawahi. Ni story mimi husikia, hata sijui watu wanaunguaga wapi ama wanaungua na nini.
Watu wanaungua bro. Mimi nimewahi ungua.
Ah, we sasa unajua sina depend. Sasa unajua ni malaya sasa vitu zingine hata si ati ni kitu ati.
Mimi niliungua but
So unajua wewe ni experience lakini wewe ni veteran. Wewe ume go through mavitu.
wanaume wengi tumeungua, to admit.
Sexually, wachaga kuingiza watu kwa story zako. Mara ya mwisho mara ya 10. Wewe si SI unit. Wewe sema hakuna una represent nani na hizi vitu unawacha una represent wanaume.
Mimi na represent wanaume huku nje. Wanaume wengi na najua
So una represent nani na hizi? Usinikasirishe. Nilikuwa nimetulia, nimekunywa kahawa yangu, usinikasirishe.
hata mimi naweza, hata mimi usinikasirishe juu una nywele.
Usinijamishe, usinijamishe.
So unaweza jaji aje mtu mwenye ako na nywele una hiyo una hate, jealousy, insecurity inakuattack.
Yeah. Sasa jealousy ya nini?
Hizi ni vitu unawish zikiwa kwa kichwa yako but hauna nywele.
Wewe ushaungua? Bas, si wanaume wote sijui nini, wewe ndio unaungua.
Nimewahi Bro, bro,
Ni malaya wanaungua peke yao. Watu wanajaribu kila mahali. Haya, endelea.
wacha nikwambie mimi niliungua na symptom. Nilifeel 40 minutes later. Unaona time nilienda ku pee.
So kuungua, hebu now take me to the nini, kwa sababu wewe at least umekuwa na virus mingi.
Nilisikia
Wewe umekuwa na UTI, STI, TID, UV light, nini hizo magonjwa zote umekuwa nazo. Mtu anajua ni kuungua ni nini exactly? How is the process now?
kuungua basically ni time unaenda kukojoa una feel pain, so hiyo ndio kuungua basically.
Oh.
But haianzage na hiyo immediately, inaanzaga a tickling effect.
Tell us more.
Mi time nilienda kukojoa nilisikia ni kama kitu ina tickle ndani, kwa hiyo unaona kwa AK47 ndani ni kama kuna a tickling effect.
Mtu anakutekenya. Oh. Wapi? Do you know you don't know the parts of your dick? Unajua hivyo? Vile unaongea hujui parts za haujui inaitwa aje, si ndio?
Head.
It's not haujui, so huwezi si kuna parts.
Kwani kuna parts, si hiyo ni moja. Ya madem ndio kuna libroila lips.
Hiyo ndio ujinga. And that's why I keep on saying men should take care of themselves.
Na si mimi naijua.
Mwanaume atakwambia sijui nini iko hapa, clitoris iko hapa, nini iko hapa ndani, sijui huyo nini.
Libra, kuna Libra lips, kuna ingine.
Una break reproduction system yote. But hujui what is the tube inside you, the one that you feel ticklish and the one nini.
Urethra.
Sijui, nauliza tu hata mimi tuseme tu ni hizo part of the body.
Ndiyo, nashuku ni urethra. Sijui kana ngoa.
So unasikiaga kama wata
Unasikia ticklish. So me after 40 minutes nilisikia ticklish. Nikajiambia for the first time, it was my first time in my life.
ni it's immediately.
Ilikuwa 2020.
We.
Nikajiambia ai. Hii ni weird but sikuona, siku make a big deal of it, si ndio?
Sio lazima utaje mwaka ati ndio uonekane ati ni kitu ya kitambo ulifanya. Wewe ni malaya tu.
Sitaki kae ni saizi. Hiyo ni wakati wa vijana nini, wasichana walikula ujana wangu kaa nzige.
Hapana.
So nikarudi kwa bed. Dem
Zile siku ulikuwa kijana chipukizi kibanja.
Nikarudi kwa bed, dem ako kando yangu. Amelala. Anapiga hapo bonge la snow ni kama lori imetoka Nyandarua na viazi na panda mlima. Ngrrr, ngrrr. Unaona venye mpaka turbo inawashwa hivi na so mimi niko hapo namwangalia najiambia, hey, that's a very weird effect. Huyu Mungu wangu asikuwa amenimaliza jameni.
Oh, bana snow pia na determine the nini.
Sinaanza kujiambia juu.
Nah, I'm following.
Bro, wacha nikwambie First day tickling, second day the burning effect ikaanza. Bro, nikajiambia, woi, I'm dead. I'm dead, mi nimekufa. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anafanya PGH, Provincial General ya Nakuru. Kamwambia, alikuwa anafanya kwa lab. Kamwambia, hey bro, kuna kitu nataka kushow. Nashuku kuna shida. Akaniambia, niambie effects ni gani. Alienda immediately. Kamwambia, na feel ticklish na a burning sensation. Ananiambia
What is it a sensation?
a burning irritation.
Sensation. Sensation.
Sensation ni kitu mzuri, pole.
Sensation hapana, it can't be sensation. Sensation ni ile ulifeel before uanze ndo ukachomeka.
Sensation ni kitu. Sasa mimi huyo motorbike dra huko nikalipa madoo nifanyiwe matest, blood, urine. Mimi sasa nimekaa hivi najiambiaje, mimi kama nimefika siku yangu ya kwenda, it's okay.
Yeah.
Kidogo kidogo ikarudi hivi akarudi na results.
Tena nini ya kujitakia hii haina pole.
Aku announce mbele ya watu, aliniita kando akaniambia, ah, hii ni UTI, enda kwa chemist nunue hii dawa na hii dawa na hii dawa. Nikaenda kwa chemist nikanunua dawa. Naona tanunua dawa.
So what happens, si thought ukinunua hiyo dawa pia unapaswa kuita mwenzako mpimo naye pia amezeo dawa ili unapojiingiza unajitosa kwa hiyo maisha ya ugaidi na utabia mbaya na nini, msije asije akakupa tena.
So kuna place nilirukisha story. After kupata hizi symptoms niliblock huyu dem.
Why?
I was naive au sikuwa najua, sikuwa na information about nini ilikuwa inanihappenia and I was scared. Na sikuwa nataka kuimagine mtu amenipatia like kwanza akijua na ameacha nimwendee roho kuliko ananiambia je niko nao but tutumie CD.
Magonjwa ya zinaa. Magonjwa. Ajuagi. Hey.
So mimi nilimblock.
You are very stupid.
I was naive, nilikuwa sikuwa knowledgeable at that particular point in time.
And stupid. Saizi uko knowledgeable.
Nilimblock.
So wewe kuwa knowledgeable ni kupima watu na macho. Sasa hapo ndo uko na education.
Unajua kwa chemist niliulizwa na partner yako hapo, nikamwambia huyo dem, mimi niliwaambia kweli, mimi hata nilimeet once nikiwa hivi, hata sina hata namba yake.
Niliambiwa lazima ukuwe na partner hapo. Teenager, eh.
Mimi niliwadanganya hivyo ndio waachane na hizo maswali.
Wasi insist your story.
Nikapatiwa dawa nikazipiga, nikarudi sawa. Nikatumia condom for another 3 months
You are a changed person.
nikaenda, unaona, nikakuwa na bidii, discipline yako condom. Fourth month nikaanguka tena, nikarudi raw.
The relapse. Ukakuwa na sex relapse.
Hiyo ni addiction kwenda raw.
Sasa ni addiction. So only unajuaje? Nimekwambia unajuaje wewe ni addict wakati umejaribu kuacha lakini unaendelea.
Wacha. Wacha. But nikapiga tena.
Ukapiga tena. Ehe.
Ikunishika tena.
Okay.
But kitu yenye nilikuja nikajiambia ni that hii UTI it is very confusing. Dem atakwambia sijui ameitoa kwa choo. Si ndio?
Yeah.
Ataijua kwa choo. Mimi siwezi amini.
Ni ukweli. Listen, so let me give you my experience. Ladies are very sensitive, number one. Very super sensitive. Especially their staff.
So ameitoa kwa choo.
Nikupee story ama utanipea? So ndio ulichomeka.
Umewahi ungua kwanza?
Sasa hivi umesema kuungua ni nini ndio nimerealize
Wewe umewahi ungua? Oh. Ume mara kadhaa. Uliniita malaya ama uliniita jina gani onyi?
Hapana. Hapana. Sasa nika oh, I'm like, ah, hiyo ndio kuungua.
Hiyo ndio kuungua.
Ah, now nimejua Michael Himawan. So, this is what happened. On a beautiful day, I went on a beautiful trip with the love of my life. Tumerelax tu pale, tumetulia. Lakini ambapo inapofika masaa ya kwenda haja ndogo, sitaki kwenda haja ndogo. Kwa sababu nakumbuka ile experience naenda kupatana nayo pale. Remember, mimi si malaya. Mimi si experience kwa UTI. Sishikushiki na magonjwa ya zinaa kila time ati baka nimezoea. Unajua kuna watu wanashikwa na hizi magonjwa baka wamezoea.
Hadi najua hizo madawa.
Baka unameza, unauliza unatumia dawa gani, unasema nakunywa tu maji moto tu.
Kuna ya 150 inaitwa Doxing. Doxing. Doxing.
Unaona? Kwa sababu umezoea, imezoea mwili.
Doxing.
Oh, hiyo ndo unapiga. Sasa mimi sikuwa kwa na hizo. So sikuwa na understand what was happening. This was very, nataka kutumia sasa kusema new. This was very foreign. It was a very foreign. Umesikia kizungu? This was a very foreign, foreign experience. Ai. Kafika mahali nanilemea. Lakini kuna kitu sijui kama uta experience ama mimi ndo na experience ama na prefer yangu kwa hivyo. Mimi I learn so much with my life. The way I treat people, najua pia someone else will treat me the same. Most of the time not the best way. Bado nashirikisha maeneo ya burudani, bado nafanya mambo yangu, ijapokuwa nasikia kwa kwamba
So ulikuwa unakulana ukiwa nayo?
that was me when I was young and naive. I was stupid.
Aha.
I was silly. Sasa mimi napiga tu.
Ndo maana sasa imefika mahali imekataa manze, sasa nikarudi Kenya. Sikuwa Kenya that time. So ndo nikarudi Kenya. Kurudi Kenya nikaenda kwa doc mine. Akaniambia number 1, from the tests ungetake another 1 week. Wewe ungekuwa unakojoa damu sasa. Kwanza tuanzie hapo. Number 2, I can even show you photos, but ni akasema iko hiyo inaitwa privacy ama inaitwa nini ya clients. Akaniambia ndugu yangu hiki kitu baka inaweza anguka. Inaweza toka.
Inaweza katika.
Ni ukweli? Aliniambia baka inaweza katika.
Kwani uko na zile documentary za Raphael Tuju?
Rafael Tuju, na zile tulipiga tuka kwa Celibate High School ka 2 weeks.
Bana. Bana.
Nikapea madawa na akaniambia sasa mwambie anunue hii dawa na hii dawa. Nikamwambia hata simjui, tuongeshae na yeye alikuwa New York nini nini. Akapana unamjua, mwambie kwa sababu for the next person. Kama wewe ni customer, for the next customer pia asipate kwa hiyo magonjwa.
For the next customer.
I was curious nikamwambia imetoka wapi, akaniambia aje? Wewe ni boys wangu, sitakudanganya. Kuna mahali ulidinyana roho. Unaona? Mimi sitakuchocha. But ungekuwa na demu yako hapa ningekwambia umetoa kwa choo. Hizi choo za club.
Hizi choo za club.
But sasa akaniambia je, for a man kuwa na hizo ma UTI sijui manini ni very rare ati anapata washroom.
Ukweli?
Ladies 100% is a normal thing to them. Unaona? Lakini aliniambia je, for a man ni ngumu, siwezi kuchocha wewe ndugu yangu. Sisi tuko na wewe hapa. Wewe si unajua hata sasa tukiongea na wewe si unajua ulikula nani raw.
Unajua.
Very nice. Nikatoka hapo. Ai. Two days hata ni mingi. Yule ambaye alinipatia akaniambia, kaka, umekuwa na mambo fulani.
So ulimeza dawa na hukumwambia?
Au ule nilimwambia, libi nimwambie na akaniambia
No, ulimwambia lini? Immediately ama?
immediately nikamwambia je, by the way nimeambiwa na doc nikwambie maneno, sababu ile ilikuwa long time.
Aha.
Nikamwambia je, nimeambiwa na doc nikwambie na hivi na hivi, na niko na wasiwasi sababu mimi najua nilitoa wapi.
So ulimwambia, ulimwekelea ni yeye?
Nilimwambia akaniambia no babe, my love, that is very normal, it's a very normal thing. So I'm just going to meza, nitupigie picha hizo dawa. Kameza nini, akaniambia that's a normal thing but unasema tu immediately tu. Ndio hata kwa sababu wewe unaweza meza dawa upone, but mi bado niko nayo. So when we do it again, so nikamwambia we are going to do it again.
Uko nayo. Bado ita recur.
Wewe wacha acha nimeze dawa. Akameza dawa. So nasikia baka nakupea sound effects hizo dawa. So lazima tungerudi huku kwa origin. Mikosi. Yeye mwenyewe tu before nimkuta ashaniuliza, kuna mambo una feel feel, nikamwambia zi. Ai, nimekuwa kuna nini nini, nimetoka kwa doki akaniambia nini na hii na hii, na pia boyfriend yangu
So ulikuwa unakula demu yenyewe?
sikuwa najua sana, nikajua kumbe kuna boyfriend.
Alikwambia hapo sasa hiyo.
So pia boyfriend alikuwa nayo.
Ulikuwa nadhani wewe ni main.
So pia boyfriend alikuwa nayo. Wakaulizana tu, akaenda akapima tu, ikaisha tu hapo. Sasa ndo nikasema sasa mimi kama niko na mtu long term ni long term. Long term insurance. So mimi na the way I get tested ni through my partner. At that particular time niko na partner mgani? I'm not rejoicing it and glorifying it, but niko na partner mgani saa hizo. So naambia tu wewe wewe kipimo, wewe daktari venyewe daktari atakwambia ndio niko hivyo. Because I don't, specifically mtu mmoja. So kwa nika ndio kuungua.
Hiyo ndio kuungua. But mimi nilikuja nikajua, unajua mimi sijaenda, nilienda VCT kitambo sana.
Basi nao ni.
Na tabia zenye ni kitambo, ilienda kwanza ilikuwa Kenyatta, nilienda Kenyatta Hospital, ilikuwa kitambo, kitambo.
By the way, when was the last time you got tested? I know a lot of ladies umetest a lot of ladies, but wewe umekuwa tested last mwisho.
But sasa hii ingine nimekuwa nikifanya
So why is it that kwani mbona hutaki kujua, mbona hutaki kujua hali yako?
na sinajua, niulize najua aje.
Unajua aje?
So niko na wife, ako na mtoto. Una get? Time alikuwa anaenda clinic, niko na wife, ako na mtoto.
Na unaitwa na uzito fulani, huja bado huja accept uko na bibi. By the way, for information, just
Tuko na mtoto, tuko na mtoto.
cheki. By the way, for information, from the looks of things, na wale, I'm a ladies guy most of the time, but chini ya maji, see, I don't rub it on people's face and all that. So ladies keep on telling me, hey, you're looking good, you're looking amazing. Hey, man, me, I wish I had someone like you before. Hey, manzi, hata mimi naweza wish, manzi, hata mimi unipe mtoi venye Bobo alipeana mtoi nini. Wameniambia wengi sana, oh, mimi naweza taka your seedlings nini. Hey, what is it about you? You look like a very mature person. But then how do you manage to do that podcast with that guy? Like, you look mature, you look focused. Oh boy kwa focus kweli. So ni feedback natoaga tu, lakini naambiaga je, bros before hoes manze, ni mori wangu. Umeget?
Thanks.
So huyu msee hizo mahairstyle anatoaga wapi? Hizo vitu anashukaga anatoaga wapi? Nini hizo vitu anashukaga? So ongelesha boys wako, naambia manze ni mori wangu from day one.
Thanks. Thanks.
So yeah, I'm a ladies guy. So nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini?
Tulikuwa tunaongelea venye najua test.
Na mimi nilikuwa nasema nini? Koza I'm a ladies guy, I know, but what was I saying?
Ladies guy.
Oh, venye nimekaa nikaongea na wadada kadhaa. Endelea, nimesahau. Pole kwa kujigamba.
Anyway, venye mimi wanajitest, venye nilikuja kujua sina hii kitu, sina mdudu. Unajua
You are old. Venye umeita tu mdudu, you are old.
niko na wife na tuko na mtoto. So time
Oh, that's what hapo ndo nilikuwa nimeinterject. So, from what I've realized, a lot of ladies who ask me about you these days ni wale wamekujua juzi uko na mtoi na uko na wife. You understand? So at the back of my head and from the things I've been seeing online, ni very attractive when somebody knows that you're actually married ama you have a kid. Ladies wanataka married men. Unakataa tu hivyo sababu bibi yako anaweza kuwa akikuonea pale nyumbani na unataka kumuonyesha ni hivyo.
uongo na si ataona hii podcast.
So, unajua that trap ya siku hizi ni gani? Kupost picha yako na mtoto.
It doesn't work.
Awe kwa hakika sababu umebeat wewe kwenda. Kumbe hata nilikuwa kumbe naongelesha bad audience.
Acha tukwambie, unaweza kuwa tu uko married, una get? But
Wanatakaga mtu iko na mtu mwanangu, tested and proven.
unaweza kuwa uko na married but hauna hiyo do ya kufanya chenye married men wanafanyia mademu huku nje. Una get? So kama mimi for example, nilikuwa Eldoret juzi. Na hii nakwambia kitu ili happen kwa Eldoret juzi. Niko na marafiki wangu pale wa bendi nyingine hapo inaitwa Inkasaundi. Tukajiintroduce kwa mwanadada. Nini? Mimi nikajiambia acha ni mimi ndio naanza ku introduction, nikajiambia acha kwanza niweke hii I'm married. Nikamwambia naitwa Voboy. I'm married and niko fit, these are my friends too. Nikasema huyu ako single, huyu ako single. Una get? Ile ndio nione hawa sio responsible, huyu single single, huyu ako na dem.
Uangalie temperature unapima.
Una get? Unajua dem alisema I don't do married guys, na akaenda kwa umse single mwenye yuko serious na life. Na nikakuja nikajiambia je, hii inakuwaga uongo, tunakuwaga tumeuziwa huku nje as men so that we get married and tunadanganywa. Na hii inaweza kuta ni conspiracy by the way, that ni wasichana wana spread hiyo theory ndio wanaume tuoe. Tunadanganywa tuoe, tunaingia kwa ndoa, then wasichana watutaki, wanataka pesa. So si lazima uko na marriage na pesa, usidanganywe. Hii theory hakuna.
Pole. But I apologize.
Just because you are married, hata ukipost post huyu mtoto, in fact inbox yako inakuwa dry. The more una post inbox dry.
But wenye umeongea na roho, mimi na apologize.
Una apologize kwa?
Kwa mtu hata alikuhurt. Unaona mtu anakuwa anataka kula pesa yako nini nini hiyo, mimi pole, pole kabisa. Na hujafanya poa, huu kijana unatuma ameanzisha podcast sababu yako kuna muhurt.
Yeah, as a married man, mtu treat equally.
Listen, it always works. Maybe my friends are rich, I don't know.
Ndio.
Second thing, if right now I'll ever be in a relationship, I'll never post. Because nime notice nikipost ndo my ex wanatokea sijui wapi. Sijui mtu mwenye nilikuwa namkatiaga anaanza kuniambia, "Eh, kumbe sasa ndo maana uniongeleshagi." Nime notice. That's why unaona zamani silikuwa shinda nikipost, hata nikiwa na dem tu random tu hata tuko tu mahali hotel, nilikuwa post tu kwa mkono hapo ka coffee and all that. Unaona siku hizi post. Ni notice
Juu mademu wanatokea, inakuletea temptation huko ukipost.
inaniletea temptation. Now one of the things that me avoid temptation. Mi by the way mapen alafu wajua mimi sipendai nikiongea kitu alafu mtu anakuangalia ni kama anakushuku ama anaona kama wewe ni muongo ama sijui nini.
Tunaongelea audience ama mimi?
Sijui.
Because mimi sikujudge bro. Mimi nakujua.
Oh, so yeah, no ni
Mimi nakujua, si umeshikwa na UTI pia?
we ulinishikisha.
Na ukasema ulitoa kwa choo.
Ilikuwa kwa choo.
Hata yangu nilitoa kwa choo.
So hizi public toilets by the way zinakuambukiza magonjwa.
Hizi public ai.
Kile mimi najua, a lot of married men who are my friends na wale najua, they always attract ladies in a weird way. Something that hata nishaisikia, hata pasa wangu ashaisema. Weirdly, these days ladies wanataka married men because they are tested and proven kama wanataka mtu mwenye kona ya mtu. Aya, let me give you, is it the Murphy law ama nitago nani law? What was born to happen will happen, ama nini, positive energy attracts positive something, hizo mavitu za ma energy. So hivi ndio inawakigi. Aliye na pesa anapata pesa zingine. Ukweli ama uongo? Na ule amesota mazizi na za mwani utremke nayo.
Ukweli.
Na pia ukiwa na bad luck kuna masaa zinafuatanaga.
Zinafuatana.
You get? So ukiwa nayo unapataga. That's why sasa unaweza kuwa kuna kadem kako hapa, Kenya si kadem kako, lakini kadem kako, lakini umeacha bibi kwa nyumba na kadem kako kamekuja na mademu wake. Hao mademu wake pia wanakutaka wewe. Na wanajua ni demu yako, unajua kuna bibi nyumbani. Ziushikana na ziufuatana. So wewe what where I think what is happening, sijui nini hakuwapenia. Sijui kwa nini wewe is not working for you. Mi sijui.
Hata kwa married people wengine nimeona, bro.
Wenzako.
It is not, mi nakwambia
Either ni hairstyle ama wanaona una do. Wanaona, tuseme tu hapo, wanaona ni pesa.
ni pesa. Because unajua ukiwa mwanaume, as a married person, ukiwa na pesa utalipia udem rent, si ndio? Then utamwambia usiwahi ni text after saa 1.
Cheki, Vobizo, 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 tulia. Cheki, cheki.
Usiwahi after saa 1 jioni, usiwahi ni text.
Nikuulize aje,
Una get? Huo dem atatii.
wewe kaa Vobizo, wewe saizi tu no akili zako. Akili uko na ngapi?
Wewe unaona niko na ngapi, Emos?
Tunaongea, unajua tuna discuss.
Mimi niko na tano juu niko na nywele. Wewe zako zile reduce.
Ni sawa. Kama akili ni nywele ndio maana unateseka. Sawa. So uko na akili tano. Wewe na utuzima yako. Kabisa, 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 wewe kwa kichwa chako uko mahali unasema if you want to get ladies you need money. Kwa kichwa chako kabisa. Uko hiyo level ya maisha unafikiria hivyo kama ndazimu.
Wacha niseme kitu, Njoroge. Wacha niseme kitu. Unaweza kuwa na pesa na pia haupati mademu.
Mbona waweka ati ni kama
So umesikia ile ati money is not, inaitwa money is not happiness, whatever. But una get, money is the path, ina soften the path towards happiness.
So you do believe
Una get? So huwezi kuwa pahali umesota, huwezi kuwa pahali umesota tunasema I'm happy. Same thing.
Aya, so wanaume wana attract wamama wa legacy na hari na haria wako na do, ni do inatumaga hao madho wanakuwa attracted kwao.
Same thing. Wacha ni explain, Njoroge. Kwa attract majamaa. Ama nikuulize, madem wameweka mabenten, si ndio?
Madem nasema maboy. Kuna madem tu hata age mate wako unapata tu ako na do, hahitaji pesa yako lakini anakuhitaji wewe, si ndio?
Tulia.
Alafu hata tuseme ati ni wamama, madem tu.
Ndio nakwambiaje Emos, najaribu kuambiaje kuna something with money that inatuma ina guarantee a certain life. Una get? Ina include unaweza chukua udemu unamwambia je, tufike hivi Mombasa, tufike hivi Naivasha, una get?
Mnaenda Mombasa fanya nini?
Una get? Bila pesa utaambiwa udemu mpande Mbukinya muende mu experience Siaya.
Unaenda ku experience kwa nini? Ni unaenda ku I'm going to experience you.
Sasa mtaenda ku experience Siaya. Bro, hiyo ku experience ndio itatuma, una get? Unadhani vijana mnakuliwa aje mademu na married men? Because married men ata text amwambia je, tomorrow we are going hapa. Wewe ukiulizwa unasema wacha nifikirie, kuna check. Kuna msee akona do zangu.
Kwani ya nani unaona? Kwani acha niweke kahawa hapa kando tena ni jam.
Wacha niwaambie, money ina soften things. It is not the source but ina soften.
Sawa. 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 Perfect, perfect. I agree. Nimejikunyata mbele zako, nimenyenyekea kwa unyenyekevu mwingi sana. Wisdom wako unahitajika duniani mzima, sawa? Shake. Sawa. Lakini ni mwanangu. Unless I'm handsome, unless I'm attractive, unless there's something I say, unless mi ukaba mapenye wako, I'm turning 34, I've never experienced hiyo kitu yenye watu wanasema ati kama una do huwezi pata mtu. Genuinely, mi naongea from the bottom nini of my heart.
Au
Sijawahi experience hiyo kitu. Kwa sababu mi nakuuliza swali. Saizi mtu anakutaka na hataki hata relationship ama hataki, ana long term, anataka nini kwako? Si mnyoroshane tu. So kunyoroshana, hauna nyumba. Nyumba yako unahitaji pesa extra ya nini?
Emos. Emos.
Number 2, hiyo ni expense yenye mtu hujiwekea na nini zako. Wacha nikupe good example. Ni mademu wangapi wanaendaga wanapelekwa out na wasio na do? Wanapelekwa hata hiyo Mombasa, unasema hata hii nje ya Kenya nini nini. Wanarudi wanakutafuta immediately. Semi una pesa lakini wanatoka kwa mtu kwa pesa na kutafuta wewe. Si, ni example na nataka get example. Semi una do, nataka tu kusema kuna msee kuna do kuliko. Wewe uko na do. Sawa?
So unakaa vizuri uniambie ujinga.
Hapana. Unajua nimenotice life. Unaweza ongea kitu lakini kitu yenye mtu amesikia ni tofauti. Na sasa hiyo ndo sitaki tukosane. Na sitaki kutoelewana. Sitaki unini communication barrier. Wacha nirudie tena. Kunaweza kuwa na dada. From your stories umetupea. Hii podcast tu kama mtu amefollow na hii story umetupea.
Ukweli?
Mtu ameenda huko na hata sisi lazima akue mbaba. Mtu alikuwa na madoa amemtreat nini nini, amempeleka, amempiga masherehe nini nini, lakini anamwambia je, I need to go and sleep at my cousin's place. Si ndio? Wewe ndo cousin. Unaona?
Ukweli.
Ametoka from 6 figures, amekuja mtu hata ana figure.
Ana figures.
Sasa hata hiyo figure hata hakuna. Na ni wewe kwa hii story.
Ukweli? Ukweli.
But ni example tunapeana.
Ni example.
Una ijaifanyika ni example Unagongaga mugongagi?
Ijaifanyika. Ni example.
Okay, hizo siku kitambo ni kitambo.
Hypothetically.
Nini?
Ni huwa nagonga.
Sikuwa unagonga. Ulikuwa una do.
Tuma shilingi tuwezi kosa. Sio hiyo ndio hiyo level.
Hii ni example natoa.
Oh, siko na do.
Mimi uko aga na do, si ndio?
Siko na do.
Haya, number 2. Saizi uko na bibi na mtoto. Director, haiko na pesa huyu. Uko na bibi na mtoto. Demu yako si ni yale amua atakuwa na mtoto. Na ukachukua uchukani na ukaamua utalea mtoto ndo utalea baka bibi yako. Uko na pesa?
Niko na pesa aje?
Hauna.
Sina pesa.
But ni example. Si ati ni real life.
Ni example.
Karemi ni
Sina pesa, tunakompea na level ya nani? Kwanza ndio unaweza kuwa tena unataka kunikompea na Ruto, tunaekanishwa same level na Ruto. Pesa yangu
Hata na watchman wenyu hauna pesa, lakini
kubwa.
hypo
Hata nini yetu area yetu maploti mingi zina watchman, so bado ni mimi niko na do tu hii area.
ndio bado ndio na pesa tunaweza nunua gazeti ya juzi. Cheki, my point is ulipata wife. Wife yako ni peng ama si peng? Usiogopa kusema. Unajua sasa wewe ni malaya, utaki kuadmit uko na bibi, ndio ukulane, si ndio?
Mimi nazini kwani sikusema niko na wife?
Ndio kulane.
Sikusema niko na wife.
Angalia kamera hapo. Acha nikwambie, na nyinyi watu mmeoa ndio mnatuma tusioe kwa sababu nyinyi you're not proud of your people.
Ha.
Nyinyi, mimi nataka kuoa lakini nataka huku example.
Guys,
Angalia hapo press conference. Unaona venye Lucy alipeleka Kibaki kwa kamera akasema I only have one wife.
cheki. Onyi tulia, onyi tulia, onyi tulia.
Ehe. Ehe.
I'm happily married.
Uongo.
11 months saizi. And I'm happy and hakuna kitu mzuri kama marriage. Na kwa watu wenye wako hapo nje, the secret to living with a woman, una get, always make sure amekula, because kuna hasira inatokeaga na wasichana wenye wako njaa.
Yeah. Yeah. Kama hujakula.
So hiyo ni kitu yenye nimelearn as a married person, as a married man to another married man, naweza kuadvise you take that take that advice, itakusaidia mingi sana arguments unnecessary, because hao viumbe wengine wakiwa njaa, kuna vile sisemi akili inapotea, but wakuagi like wana reason sasa na njaa.
Yeah, facts. Yeah. Yeah. Sawa, food is everything to a lady. Hata dem anaweza kutolerate tu for a date night kwa sababu tu anataka kula hapa.
Juu ataka kule. Si nimesema I'm married.
So, haya.
Umefurahia?
Si kitu mbaya, ni kitu mzuri.
Mademu watakuja side yako?
Si kwako. From no.
Hakuna.
Tuangalie DM kutoka leo.
Hakuna, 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 hakuna.
Tuangalie DM kutoka leo umeadmit publicly uko na mtu tuone vile watakuja. I'm so proud of you.
Hakuna mademu watakuja.
You ni nini? Okay, kwa sababu umechapa, but hiyo si issue, hiyo ni shida yako, hiyo ni kitu tuta discuss na God tu kwa nini alikuumba hivyo.
Hakuna mademu watakuja. Emos, but unaona
Point yangu nataka kumalizia hapa. Voboy, hauna pesa.
na si tumeagree.
For now hauna pesa.
Na si tumeagree.
Of course utakuja kuwa tajiri, najua utakuwa tajiri.
Unaiweka kwa loop, kwani sijui?
Hauna pesa.
Kwani sijui?
Uko na bibi na mtoto. Nirudishe hapa nyuma hapo, kuna niambia ati sijui kupata pesa ndio inafuata mtu apata dem.
Naweza sema kitu Emos. Naweza sema kitu.
Nirudishe sasa, si nino.
Na usiwacha niongee, unajua hutaki niongee ndio shida yako.
Ah.
Una get? Kila mtu mwenye ako for example Kibera, mtu ako Kayole, mtu ako Kondele, mtu ako Nyeri Majengo, una get?
Unaanza kuongea ka Ruto wenye umecram hizo places.
Una get mtu mwenye ako hizo area. Kila mtu atapata dem, whether uko ghetto, whether uko Garissa, whether uko Mwingi, una get?
Yeah. So ulikuwa unasema nini?
Utapata dem. Nataka kuongea.
Ehe.
Wacha niongee ndugu yangu.
Ah, land.
Area yenye uko utapata dem depending na level ya mfuko wako.
Yeah.
Una get? Utaona mademu wamechizichizi wengi kwa barabara, wameweka mimba, unajiuliza ni nani? Una get? Of course ni hao ma-watchman, hao watu wa mayai, nini nini wamefanya hiyo kazi ya kuongeza procreation. Una get? Kila mtu atapata mtu mwenye ako level yake.
Sasa unaita director nini? So director alipeana ball, unamuita nini mtu?
So kila mtu atapata mtu level yake, but kuna kitu inaitwaje kutaka mtu msichana light skin, msichana like macho, ya, shingo, sijui, Una get?
So can we conclude before malize, can we conclude it's true what they say, a lot of people ambao wamesettle hawauko na mtu mwenye wanataka, wako na mtu sababu ya situation ya saa hizo.
Ameweka, wacha nimalize Njoroge. So but niko sure hata niko sure hata waizi wengi wakiulizwa true or false nini?
Is it usi explain. True or false? True or false? Trivia night, family fraud, family feud, true or false? So is it true that watu wengi ni ukweli?
Ni ukweli, hata usimalize.
Endelea.
So utakuta kuna dem unataka, huyu dem anaishi a certain lifestyle. Una get?
Yeah.
Unajaribu kumuimpress. Ukijaribu kuimpress mtu utatumia all the necessary tools zenye uko nazo tukujaribu kuachieve hii goal.
Means. Yeah. Yeah.
Inaweza kosa kuwork, inaweza work.
Yeah.
Kuna kijana ama Benten wamefocus na kazi ya kitanda ya kunyoroshana. Kama ndugu yangu hapa hivi, Kazi ni kunyoroshea watu madem zao. Amefocus like hiyo ni skill yenye ako nao. Juu hakuenda hata shule, but kitanda ako na degree.
Unaweza kulicatch maybe pale hapo awali tukiongea.
Siku catch, siku catch.
Oh.
Una get?
Kunaweza kuona labda una counter attack.
Juu ukiona mtu mwenye anakukula for 30 minutes non-stop. Huyu mtu ana do, so kabisa na pesa.
Na sasa wewe una pesa unapigana 10 seconds, wewe shida yako ni nini?
Huyu mtu kukulana ni job kwake, like we are very, ni very different.
Hiyo ni profession yake.
Una get? So in every level kuna mtu Kibera saizi anafunga wasichana proper na ana pesa. Anafunga wasichana hiyo area. Una get?
Na anaweza funga pia mapeng. Hata unajua.
Anaweza funga mapeng, si ndio?
Na mapeng mwenye na anaweza funga mapeng mwenye mtu mahali amewekea class na standard lakini hawajamwekea yeye.
Kama huyo peng ukweli. Ukweli. So pia ina depend na mdomo. Kuna mwanaume anahitaji kukatia na pesa, kuna mwanaume haezi enda kwa club, like haezi enda kukatiana Java, una get? You haezi hold conversation with a sober girl, una get?
Mimi
Anahitaji pombe kumarinate the lady. Kuna different types of men.
I get it, but in life
But pesa ina soften the path.
100%. 100%. I've been with people wamekatiwa na watu wenye wako na do na wataki. Na wana invest maisha yao kunyorosha ma DJ. Na sijaelewa. You understand? Facts. Washindwa aje nini ni dada? Yaani wanataka tu kunyorosha tu ma DJ. Yaani ndio talent yako lakini nakubamba, ukinyorosha entertainers inakubamba. You understand?
Bana.
Na utapata anakatiwa na watu wako na do na they are good looking hata mbele ya watu. Unajua maybe ndio wanaogopaga usionekane na baba nini nini.
Bana.
Good looking na ni mtu anampromise hata future. Because sometimes secure the future. Wacha maneno tena mapenzi tena. Usiweke roho kwa kila kitu. Secure the future.
Ukweli.
Mtu wenye dada, mimi kusema ukweli, if I'm dating someone at this level and age yenye niko, sina gari, sina shamba. Ile kitu niko nayo expensive ni microphone ya Bluetooth, ya Bluetooth.
Podcast.
Unaona? Saizi nikuwe na dada mali, alafu akuja akatiwe na mtu mwenye anamwambia aje you deserve a better life. Na wewe umempea kwanza attention, ndio akupe hizo story nizo conversation, inamaanisha ulimpea attention, inamaanisha you thought about it. Enda. Sababu wenyewe ukweli tu genuinely. Huyu msee anataka kufungulia job. Huyu msee anakung'arisha. Anakupea monthly sijui allowance, ati girlfriend allowance. Huyu mtu hata kuku ni bibi wake wa 10 ni shida yako. Huyu mtu ana take care of you kwanza venye uko. Bibi mmejuana juana hapa ameenda kuvisit familia sijui na shopping ya how much. Dada mimi siwezi fika hapo, huyu anaweza fika hapo. If this is the person atakupeleka the next level, so uende tu kwake. It will hurt me obvious at the end of the day, but as a true ninja I get everything inakuwaga unafikiria kila kitu positive kwake. You understand? Wasema yenyewe hapo nilitumika kama stepping stone ninja, but wacha ni si nimejua shida ni pesa. So next person napata at least wacha nipate nikiwa na do at least.
Ukweli.
Unaona? Alafu atanitoka.
Ukweli.
Anitoka tena aseme aje kidogo manze sex game pale nikaiwezi, kuna kijana pale anapiga. Weza kidogo niko wezi. Na kurelease. There's no formula in life. Lakini kama hii kitu itatutuma ufike hapo unataka kufika kwa life, tumia tu. Wacha na maneno ati sijui the deal is too good, think twice. Una think twice saa ngapi?
Think twice, ukweli.
Ni saa ngapi unaanza ku think twice? When the deal is sour, now you're not thinking twice.
Emos, ujai kuwa na dem? Ujai kuwa na dem?
Nimemaliza kitu nilikuwa nasema kweli.
Oh, sawa, endelea.
Kulingana na umeni distract, nimemaliza.
Sawa, lemon, sawa.
Si lemonade, si nimeongea.
Umeget hiyo? Lemon, sawa.
Oh, sawa, lemon.
Lemon. Maliza.
So kimaisha mimi najua, if you want something you'll get it, and whatever you want you'll attract. You get. But sasa usikimbize life. Usikuwe comfortable, but usikimbize life. So mwanangu, mimi najua kupata utapata. Uhitaji hiyo do. Tuongee tu ukweli. Uhitaji hiyo do. Wacha maneno ya soft life ama nini?
Emos. Emos, wacha Emos, nikuulize Njoroge.
Kakaangu, zile siku in your prime, tuongee tu ukweli. In your prime. Unataka kuniambia Vobizo saizi ukipiga hesabu zako, isipokuwa tu labda tunaona TikTok, Instagram saizi wanakuchanganya kidogo.
No.
But in your prime,
But mimi niko kwa entertainment, so mimi ndatumia pesa aje? Mimi niko kwa entertainment. Career yetu imejaa wasichana, so mimi si, tunaongelea average man. Wewe unatumia entertainment sector.
wacha nimalize basi, wacha nimalize na president wetu. Why is it that we don't trust Ruto?
Juu anasema kitu na atekelezi.
Na hizo vitu sisi tulimwambia aseme.
Yeye ndio anaenda kujisemea most of the things.
So wewe ndo una create hiyo shida. Unaona hiyo shida ndo una create. Wewe ndo una create shida ya pesa. Wewe ndo umekaa kwa kichwa chako kuona aje huu siwezi kazi na do. Wewe ume create hiyo shida. Mimi hapa nimekaa na dada. Wengine wanataka tu mokimo na stew. Wewe unang'ang'ana unataka kwenda kumbaia sijui mzinga. Ude hata amejaa kwa sababu unaona kuwa unaharibu pesa. Kuna watu huku tu iko njaa. Kuna wasichana tu iko njaa tu huku.
Wanataka tu waite tu mahali kwa hoteli watu wakule tu chips zao. Watulie tu, waende home. Kuna makomrade huku mabadi. Wanatesa huku TikTok. Wewe unang'ang'ana hapo sijui unataka kununulia Glenfiddich sijui nini nini.
Wanataka kuimpress.
Unataka kuimpress. Ni wewe, hajakwambiaje? Mimi I can't stay with people who cannot buy sijui. Hajakwambia kwa sababu yeye on the real sense. Niko Snapchat ndugu yangu. Mimi najua hii maneno. Wanapiga huko makuota ndugu zangu ni. Wanapiga makuota.
County.
County ndo the best portable spirit weko nayo.
Wanapiga county na chrome.
Hata spirit yao unique hivyo kaa county.
Hata wafodi mzinga wanakula county quarter.
Exactly. Na wanaipiga na wanafurahi, na wako happy. Wewe ndo unaweka, wewe si yeye ameweka, wewe ndo umemwekea expectation. And that's how life is.
Kuna
The reason why the difference between me and you and our rich friends ni kwa sababu hao waliona kitu fulani wakasema watapata, si tujaiendea. The reason why kuna watu wame make it in life kwa sababu walienda wakanock hizo doors, sisi na wewe tujaknock hizo doors. Kujiamini.
0 0 0 alisema hii line.
Ai, uliza, uliza.
Hakuna 0 0 alisema hii line.
Oh.
Hakuna kitu poa kuwa na manzi alafu uko na do. Una get? It is one of the best feelings ukidate alafu uko financially stable.
100%.
Una get? Juu kuna kwaga kitu na wasichana wanataka kupatiwa. Una get? Wanataka kugiftiwa.
But then again, ni perception.
Tulia, tulia Njoroge, wanataka kugiftiwa. The more anagiftiwa, the more uko chini atumii weed kukua wet. Hapa lazima utumie hizo vitu juu gift utapata, lazima utumie weed, una mix na kubel lift unaweka ndani, unatumia sijui nini, chocolate cookie unaweka, ndio all you get wet kwa jamaa juu akupatii ma gift because yeye ana believe kukunyorosha peke yake.
Kuber.
Una get? Emos, ujai meet them, eh? Kila kitu ina go well for her.
Sijawahi.
Everything is going well for the lady. But on your side you are not financially stable. Una get? Unaambia tu dem saizi like sijafika level ya kuanza na dem hadi understand. Una get? Because kuna utamu ya kuwa na pesa, kuna confidence pesa inakupatiaga, unatembeaga hivi, unatembea kama fan wa Arsenal.
100%. Naelewa.
Unaona? But kama una pesa, unaona? Unakaa hivi, unaona venye amejishika. Hii ni look ya watu wa Man U. Confidence, pesa, Arsenal, shida. Because pesa inakupatia confidence. Pesa niko njaa, unakula nini? Niko njaa, tunapika nini? Una get? Unatandikia hapa dem Indomie kila siku hivi, alafu unashangaa natoa utambi wapi?
First and foremost, First and foremost kulagi Indomie.
Anatandika Indomie.
Number two, mimi dem akiniambia, "Eh, niko njaa," namuuliza, "Unataka chakula gani?" Can you namwambia, "Can you eat me?" So wewe dem akwambia niko na njaa, wewe unajifanya hapo tunafanya kazi children's home, uko, "What do you want to eat?"
Ni kujua madem bro.
Iko sawa, iko sawa.
Ni kujua madem.
Have I lacked? Wewe kwa sababu umewajua mimi lack, mimi siwajui.
Wacha uko kwa entertainment. Una date?
Siko kwa entertainment.
Emos una date?
Bado sijaanza.
Unaona difference? Me I'm married.
Okay.
Na wewe unasema unawajua zaidi. Me I'm married.
Kwani kuwa married ndo kuwajua? Unajua je, wewe unamjua uwajui?
No, mademu wako almost the same.
Ukiwa married unajua mtu mmoja.
Wacha nikwambie tu. Mademu wako almost the same. Una get?
Mimi kile nasema tu na narudia tena kwa mara ya mwisho. Naweza feel poa sana nikianza na dem life saizi.
Like ile design ati mnanunua mattress mnalala chini.
Kuliko hata tusinunue, hata kwanza asinunue, asijaribu kwanza, asijaribu, oi oi oi, asijaribu kununua kitu yote kwangu.
Na sasa umesema mnaanza life na yeye, so
Kwanza like amenipata hii situation yenye niko sasa ya kimaisha.
like uko chini hauna do.
Okay, si ati niko chini vile unataka kuweka, lakini anipate saizi, tukatiane saizi and all that to make nini.
Aha.
Yani at the back of my head najuaje I'll have to work hard for this woman. Lakini nisianze kukatia kama niko na mado. Number one, kwanza hakuna
So Emos, kwani una believe hizi vitu zenye ati demu mwanza na yeye kwa shida ndio atakuwa loyal kwako? Bro, unajua watu wangapi wanatokagwa?
siamini hizo vitu. Mtu akugongwa tu ni kugongwa na mtu akutokwa ni wakutokwa, na pia you can never be enough to one person.
Hii love ikwage unconditional.
Hiyo najua kile nasema aje, you are more content, and that's the reason unaonaga wasi wakigrow wakiomoka wanaanza kurudia wale maex wao sijui which year, wanakuwa tu zile wenyewe. Kusema ukweli, hata kama yenyewe ndaenda cheat, we at least wewe najua to build something na wewe, au wewe najua you'll be the mother of my kids. There's a reason tu unaona yenyewe naweza kutrust. There's something, I have rich friends. I might not be rich, but I have rich friends. There's something about money and trust. Kuna do ukiwa nao you don't trust anyone. Kuna do ukiwa nayo hata ukatia udem you can't, huwezi mvalue unless unampenda sana, huwezi mvalue, unamwangalia ile macho ya kama zingekuwa pesa ungekuwa hapa.
Na si ni ukweli?
Exactly. Lakini wakati una do ukatie dem aingie box, kuna certain fulfillment.
Wakati
Wakati una pesa lakini umekatia demu unataka aingie box, Unafeeligi aje?
Hakunaga fulfillment, Emos.
Ah, mimi nimekuwa nayo.
Unajaribu tu kujiconsole, una get?
Hiyo nao nimekuwa nayo.
Unajaribu tu kujiconsole.
Hiyo maana nimekuwa nayo. Uish, hiyo nao nimekuwa nayo. Nimekuwa nayo. Mimi my best experience, my best sexual experience ilikuwa siku naishi nyumba 800.
So saizi venye ulipanda panda sex haikubambi.
Si hata ni bambi, like sioni hiyo, sioni kama ati ni naanza ku overthink about it. Sioni kama umekuja kuniona mimi.
But unajua ukiona shida,
Ni kama saizi dada akuja kutembelee, na yeye ni comrade. Amekuja kwako amekaa siku 2 ama 3. Unaonaga kama ni vibe yako inambamba? Kama ni comrade amekuja kaa kwako. So unaanza tu jibu, unasema tu hii mwendawazimu ina internet. Hii hajatumia pocket money ya hii wiki huyu. Huyu ana save pesa na mimi. Na unaweza pata genuinely ana feel content na security akiwa kwako, si ndio? But huwezi ona hivyo. Lakini ungekuwa tu unaishi kwa kakeja huko, alafu comrade atokee huko akuja kae na Yesu, una feel like hii ni vibe, hii ni energy. Una feel like utakuwa hapo na zile za ananitaka kwa sababu ya nini?
unajua
Sijui nini. And that's the reason why kuna mtu unaweza kuwa insecure kutoa nguo mbele yake. Unajua hivyo?
zima stima.
Kuna mtu utakuwa insecure sababu unajua huyu kuna kitu ameona kwangu ama kuna kitu anataka kwangu, kwa sababu una feel unakuwa more insecure with yourself than what you have.
Sama demu mwenye wanasema zima stima wavigi sex mchana.
So naomba mchana lakini wanazima bado tu stima tu, unafunga dirisha.
Utazima aje stima? Unafunga windows but sikutakuwa light.
Unafunga dirisha. Si uko na hizi curtain?
Si watakagi tuone.
No, si unanunua hizi makateni za nini?
Sasa tena
Unanunua hizi curtain za church hizi nje.
for sex ya 30 seconds utainvest hiyo kitu yote kununua curtains ya sex. Thought curtains ni ya decoration.
Hiyo
Kwani wewe tena
ndugu yangu 30 seconds atumwaga tu na travel. 30 seconds utatoa msichana mtu hapa.
Hata mimi nimetravel, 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 nimetravel.
Na utajam. Mtu ukasirika.
Kutravel nimetravel.
Na utajam.
Kutravel nimetravel.
Hiyo round ya kwanza utajam. Hata jua, you know ladies don't know what we go through mentally. Utajam. Utakuwa unamwangalia zile za ndio unaambiago in life, ladies are the ones who hold the relationship after sex. Sababu ukishakaa wewe umekuwa tu mtu bloody, umechoka, unashindwa zaidi nini tunafanya na hii maisha.
Umekuwa tu hivyo.
Nini, what are we doing in our life? Yeye ndo anakushikilia na kukwambia baby it's going to be okay. I like everything about you. Yeye ndo anashikilia relationship after hapo. Kwa sababu hata una feel very useless. Unashindwa aje? Sasa bibi yangu. So bibi yangu akizajua penye niko. Kwa nyumba msichana kile.
Wewe una feel guilt ukicheat?
Mimi siku yenye nilikuwa cheating, sasa na cheat on who?
Oh, by the way.
Siku yenye nilikuwa cheat nilikuwa feel vibaya.
Sasa uko office.
I can't cheat on my privacy and my nini.
Oh.
I'm too good to be true. Sasa naona kama I'm cheating on myself. Honestly, mimi na feel like saizi hata ladies ana ni sijui kama ni miaka. Naona kama saizi kukuwa na mademu ni kukuambia mjinga.
Ni kuwa na mademu wengi ama kuwa na demu?
Naona kwa mademu wengi pia ni kaujinga fulani. Ni kaujinga tu fulani kenye utapita. Because there's something you want to prove. There's something you want to prove.
So una prefer demu amepitia office ama demu mwenye hajai jichallenge?
100%. 100%. Sitaki kujua what they are going to say.
Kwa hivyo una prefer dem ame
Choma kabisa. Jua ma style, go do experience kabisa.
unaona kama tayo hizi za nini transit venye zinanukaga hapo Sachangwan juu ya kupanda hizo milima. Una prefer mtu amepigisha staff yake hivyo?
Ni sawa kama hivyo ndo una example, kwa hivyo ndo unafanya example zako iko sawa. Lakini unajua bibi yako ni ex wa mtu.
Of course. Hata mimi ni ex wa mtu.
Usijam, nauliza tu swali, si bibi yako ni ex wa mtu?
Hata mimi ni ex wa mtu.
There's nothing new under the sun.
Hata mimi ni ex wa mtu.
Sisi wote tuko na brand new second hand. So una appreciate ile kidogo unapata. Una appreciate but the better.
Mtu afikiriagi hizo. Ni kama Emos wingi.
The better. Naona the better, the better. Naona kama the best example ni ama kitu nzuri ama experience ni nini? Bobo unaona as long as hajakudate wewe. Haja date Danigiza. Unaona? Kaja date hao mati mamori wangu hapo. Unaona kama tunashindana na yeye akina Mose hapo. Ndio yenyewe inaweza kuwa noma hata kana nimecrush ile design noma. Inaweza kuwa tu noma, ni weird tu ati niko tu na wewe hapa na mamori washagonga. Lakini kama uko na experience yako huko, ati mtu atakuja niambia aje, budu unajua nilikuwa date go dem, ulikuwa una mdate. Sasa hizi mimi niko naye. So tufanye aje?
Uta feel awkward.
Si na feel aje awkward. So uko na mdate na there's reason unaniambia kwa sababu ni mali na umechoka kwa sababu kuna na yeye. That's why mimi husikia vizuri sana dem akienda kuambia kwa job yako ananikatia. I have something. Kuna kitu niko nayo ndio maana nataka kwenda kuambia watu nilikuwa kukatia. Ningekuwa mtu bloody ungekuwa ungetaka watu wajue tulikuwa tunakatiana. Saizi hata saizi mtu akiomoka, saizi hata mwanaume unasikia akisema, unajua nilikuwa somaga no boy. You look for association. Kwa nini unataka association? Kwa sababu mtu ana make ana na kitu in life, ana na kitu going on in life. Me I prefer wewe fanya mambo yako.
Huwezi enda kuuliza boy like kwa nini mliachana huyu dem?
Aje, kwa nini?
Si ndio get like the other side of the story. Inaweza kuwa dem ni psycho.
Curiosity. Curiosity. Hajaonyesha hiyo psycho kwangu.
Inaweza kuwa dem ni psycho.
Listen bro, listen. If you watch the news, boy, hii news inamaanisha TMZ. Ukiangalia vizuri sana, una realize as much as they talk, Chris Brown ndo alikuwa na Rihanna, alikuwa na more vibe na Rihanna, so alikuwa Chris Brown alikuwa na more vibe. Different people get different personality from you. Wachana hii maneno ati, oh, I'm an extrovert, I'm an introvert. Those are the things you just say. You understand? Let me give you a good example utashika. Kwa sababu nakupea example za wasichana unaelewa haraka na Kenya utaingia kwa kichwa yako. Anyone can sit here with you and have this podcast. But probably mta vibe. Ama kuna mtu atakaa hapa mta vibe na yeye, lakini utajipata maybe mna discuss siasa. That's the energy and the knowledge ama the information mko nao pamoja. So saizi unaweza pata na dem, ukweli alikuwa psycho. Amevunja machupa, maglasi huko, kuna mtu anaonaga dem anajificha. Like anamuonaga kwa ile kona, anahepa, anasema huyu bro ni wrong number. But kwako ametulia tuli. That's when unasikia mtu akwambia yenyewe I found peace. Kwako nao nilifind kitu peace nituliaga. Kuna watu tu unajua. Unajua udem nilikuwa nyoroshaga, udem singewahi wa udem, lakini stuff ilikuwa inaweza. Toxic as fuck. Stuff ilikuwa inaweza. Unapata kametulia huko, kamefanya harusi. Kanasema hata siku hizi tokage hata nje, mimi hata ndo naosha, unashindwa huyu nani? Kila mtu yuko. So ndo unaambiago aje, jua tu mtu wako. Jua tu mtu wako. Wewe kama kuna venye huko, wewe kama wewe hizi bobizo. Wewe ulipata mtu wako, Mungu kakubariki. Mimi bado na sample.
Mimi nimeenda kuuliza ex wa dem nilikuwa na date.
Ukweli.
Na nikamuuliza nikamwambia tauni niambia the other side of the story. Aliniambia aliumwa hapa kwa shingo na huyo dem.
But perception ni reality. Unajua utaenda kuview dem.
Alinionyesha sasa time unaona time nilikuwa na huyu dem nimekaa hivi nilianza kujiambia naanza kudetach kwa huyu because
Exactly. But unajua utaenda kwa so naona hizo siku zingine. That's what I'm saying. But hizo siku zingine si mlikuwa mna make love vizuri. Kama kitu hujakosea.
kwani hutaki two sides of the story?
Wow. Nyamaza ndugu yangu. Mlikuwa mna make love vizuri, mnakaa vizuri na yeye. Wakati ulipewa story. Kwa sasa si hapo unaweza kuchunga mpaka shingo. Unakuja mpaka na ile kitu ya kuvunjika shingo kwa umefunga kwa shingo. Unajiprotect. Unaanza kuja mpaka na helmet kwa relationship.
We
Kwa nini? Kwa sababu umepewa information. Learn wewe. As long as mjiona kama mama yake ni psycho uko sawa. Kwa sababu sasa kama mama yake ni psycho pia ni psycho. Hiyo ni damu, ni inheritance. Lakini what you are getting from them, that's what you are getting from them. Wacha kudiscover, mwanangu, nakumalizia hivi kwa sababu
kwani hutaki kujua kama ako na bipolar? Hizi vitu ni mental disease.
mwanangu amekuonyesha kwako.
Labda kwangu anacheza cool, sijamtrigger.
Exactly.
Siku moja tu ndaingia tu hivi nicheke vibaya. And ni time tu aning'ate.
Ne, sasa ngoja hiyo siku ifike mwanangu. Waswahili na wahenga wasema kitu ya maana sana, na mimi nakumbuka tulikuwa tumekaa nao Waswahili na wahenga, tumeketi kitako tukikuna kuna nazi tukitumia mbuzi, na siku hiyo tulikuwa na mbuzi mwenyewe, yani the goat. Nakumbuka Waswahili na wahenga walisema hivi, ukitaka kula bata usifanye nini? Usifanye nini?
Usimnoe.
Eh? Ukitaka kula bata?
Muangalie kama ako na ukimwi, mtest VCT.
So bata mzinga kunaenda kuikupeleka VCT ipimwe.
Si bata mzinga ni metaphor, bata ni dem. Bata sio dem.
Ukitaka kula bata usimchunguze.
Usimchu. Oh.
Mkuki hii sasa ina maana lakini lazima tuitumie. Mkuki kwa nguruwe mtamu sana, kwa binadamu mchungu. Waswahili walikuwa wanamaanisha nini ili walete Waswahili walikuwa wanamaanisha nini ili Waswahili walikuwa wanafanya nini wakati huo ili wakaleta mazungumzo kama haya ya kuuliza maneno ya bata?
Tafsiria.
Kwa sababu kulikuwa kuna bobizo wa hizo siku. Kuja akaambia mkuu na mhenga na mkunga. Mkunga ni
Mkunga ni wa kutoa dem watoto kwa labor.
ni Omari stop, huwezi mkunga.
Huo ni mko sana toa hivi.
Atoi anasaidia kudeliver.
Anaambia dem push huyo.
Okay. Huo mwingine si mkunga, huo ni abortion expert. So tuwe basi mkunga hapo, tuweke mhenga. So wahenga walikuwa wanamaanisha nini wakileta majambo kama haya wakizungumzia maneno ya bata? Kwa sababu kuna msela fulani anaitwa Bobizo alikuwa amekuja wakati huo. Tunaongea kuhusu wakati huo.
Wakati wa zama.
Umejuaje wewe ni wakati wa zama wewe?
Nilikuwa huko na wahenga wa zama.
Wakati wa nini? Alikuja akamwambia, hey, mke yule nampenda lakini kweli simuelewi, nataka kumchunguza ili nikamjua vizuri. Kaambia yule alikuwa pale mambo yake amefanya sana. Amewadekeza, nini demo anafanya nini ya Kiswahili mbaya?
Amewanengulia kiuno, amewa
Mwarombosea kiuno hao.
Kiswahili kurombosa. Aya, amewarombosa kule. Kama ona vile alikuwa anaweka energy tamashani sana yule.
Mwarombosa huyo.
Lakini umepata mke mzuri kwako, yuatekia watoto, ya kutengeza, ya kunengulia kiuno. Mbona mchunguza wewe? Ukimchunguza hautamla tena. Bila shaka. Niseke bila shaka?
Usiweke bila shaka.
Oh. La wakini.
La haula.
La wakini, la ho. Usimchunguze.
Mi tena ndarudi kwa wazee. Unajua zamani,
Na make sure ni wahenga. Haya.
sawa, wahenga wa zamani,
Ulikuwa unaishi.
ulikuwa unatafutiwa, it was a community, we lived as a community, as a African traditions, una get? And ulikuwa unafika age unataka bibi, wazee wa area yenyu wanaenda to the next village kusaka msichana. Wakipata huyo msichana wanaulizia hiyo area, kwa hii familia tunia binti kipusa anaulizia kipusa anaulizia huyu msichana kwa hii kuna ugonjwa fulani fulani umeona kwa hii familia, una get?
So, kwa sababu ni zamani, kwa sababu ni zamani hizi kwa msichana labda ilikuwa binti. Ai, kipuza kweli.
Kwa hii familia kuna mabad luck zinawatendekea, una get? Wako successful like wanaulizia majirani, upekuzi kidogo kidogo wanagundua dem ako na kifafa.
Wanafanya upekuzi na uchunguzi.
So inasaidia juu ungekuwa unabomoa msichana wenyewe, anaanza anapata seizure,
Epilepsy. Lakini si una nini mkitaka kufanya tendo sinamweka kijiko kwa mdomo.
unadhani sasa hiyo anafanya hivyo unadhani wewe ni mnoma sex, kumbe uwezi.
Nikuulizeaje? Tengeneza mikrofoni. Nikuulizeaje? Unadhani ile BDSM ile BDSM kit ya kuweka kwa mdomo ilitokea wapi?
Juu mademu wako na epilepsy.
Wako na kifafa hao. Ndio unawavalisha hiyo ndo asijiume ulimi.
Hiyo sijui.
Wajua watu wanachukulia kama BDSM kit ni vitu za dhambi, za kidaktari, kwa sababu watu wanaogopa sana ambapo kwa kifafa atajiuma ulimi. Na akijiuma ulimi naona BJP itakuwa ngumu kidogo.
Ukweli.
So unamvalisha hiyo mdomo waendelee.
Juu akiweza pata kifafa time kwanza unataka unapigwa BJ. Una account sasa hapo tena umekuwa female.
Inaweza kuwa noma.
Because sasa una dick.
Lakini
Lakini 2019 Nyeri men suffered. Hey, walikatwa dick 2019 man.
Waswahili tena na wahenga wakiwa tu pale wameketi kitako, wakizunguzia matakwa yetu, walisema jambo lingine ambalo linilishtua sana.
Simulizi.
Kushtua. Hiyo Kizungu nasema I find it very profound. So kwa Kiswahili utasema
Naipata ikiwa ya shangaza.
Waswahili wakiwa pale wameketi kitako wakizungumzia matakwa yetu, walisema mambo ambayo yalinishangaza sana na kweli yalifanyika. Wasema maji machafu yanazima moto.
Guys, research about the person you are dating.
So
It is very important. Research. Unaweza kuta huyu dem unadhani ni light skin, kumbe alijibleach.
inamaanisha
Una get?
so inakuhusuaje?
Research, research, research.
Wewe inakuhusuaje? Si umepata ni light skin. Wewe unataka light skin ama unataka bleaching? Unataka kudate nani?
Dem yote anajibleach ako na low self esteem. So ndio mtu unataka kulea na yeye watoto. Pia wa bleach atapenda wa watoto, atawachukia. Kama wewe ulikuwa giza, si ndio? Ulikuwa mtu mweusi, umejibleach ukakuwa mweupe. Umekuja ukasema bado, kumbuka wa madem, si umejibleach umekuwa mweupe, wacha uone hiyo kinaya Njoroge.
Igonge mwanangu.
Wewe ni dem, ulikuwa dark skin, very beautiful.
But
Ukajiambia, hey, nataka sijui kukua kaa nani, ukajibleach. Si ndio? Mpaka knuckles ukazitoa zikakuwa successful. Ukawa mkongolese saizi.
Which ni ngumu.
Si ndio? Aya, dem bado atakuwa na ile condition, I need tall dark man. Una get? Kwa maoni yako umejibleach na ulikuwa mweusi, umetafuta mwanaume mweusi. Unaona utapata mtoto kala gani? Utachukia huyo mtoto. Ndio unaonaga mothers wengine wanachukia watoto wao. Like hawapeel because ni weusi, walikuwa wanataka, hauwezi bleach sperms, hauwezi bleach ovaries.
So what are you saying? Always bleach sperms? Oh.
Hauwezi bleach sperms. So utakuta huwezi date, mimi siwezi date dem mwenye ako na shida ya self esteem, kitu ya kwanza. Because inamaanisha ata project hiyo kitu towards watoto. Juu mtoto atatokea rangi nyeusi.
Kweli. Lakini
Kama yeye anajichukia, utapenda aje mtoto? Wewe unajichukia rangi nyeusi, utapenda aje huyu mtoto?
so tuwachunguze. Lakini Waswahili pia wakosea ambapo wakupaka chupa kwa mafuta.
Wakupaka chupa Waswahili wakupaka chupa kwa mgongo wa mafuta. Waswahili wakutupaka chupa kwa mgongo wa mafuta waliposema, ai, lakini Waswahili walisema vitu mingi.
Walisema hata walisema aina maya ya penda dogi.
Waswahili walisema vitu mingi. Na hiyo ndio kitu mimi nashukuru Waswahili. Unaona hizo vitu walisema vitu mingi sana.
Nikuulize Emos, eh? Dem ajaiva si anafaa ende ya party quiver.
So, nataka ujinga.
Umeget hiyo?
Ati dem hajaiva?
Dem ajaiva si anafaa ende kupati quiver.
Lakini dem hajaiva si anatakana aende Alfakir kwa sababu huko ndo kuna moshi ataiva. Ndio.
Kwa sawa. Otherwise ukoje? Long time. Unajua wanaume tuulizanage ukoje? How are you? How is life?
So inamaanisha kama unataka demu afeel at home na umempeleka sherehe, so unampeleka Kettle House. Acha nipige tena. Kama demu anapenda tea. Kettle House. Okay. Haya, kama demu anapenda tea na unataka feel at home, ukimpea tea, so unampeleka Kettle House. Kettle ni ya chai, house.
Haiwezi.
Acha nikwambie tu, acha nikwambie, unajua kwa nini mwanaume kuna depression?
Tumejaribu.
Ni hizo vitu za ujinga ujinga uko nazo hizo. Utasupport watu. Na hiyo unakuwa na depression kwa sababu ya ujinga hiyo.
But unajua sio kila time unafanya kitu unafaa uambiwe ati life will get better.
No appreciate. But so appreciate, so appreciate tu.
Sometimes unaambia tu mtu anyewe life is hard, things will get tougher as the days go.
Hapana, we kwenda. Cheki, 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 cheki.
Usiwahi jaribu kuencourage mtu kwa ujinga.
Cheki, cheki, cheki. Chai inaekwa kwa kettle. Birika. Si ndio? Kufeel at home ni wapi? Si ni kwa home, kwa house. Si ndio? Sasa demu anataka kufeel at home na uko na tea, si unampeleka Kettle House.
So useme unampeleka tea room.
Lakini hiyo ni room, hiyo si house. Ay, mimi na mimi si creativity yangu mimi, I won't allow anyone to look down on me. Tumefikiria.
Tea rhyme na Kericho.
So mademu wa Kericho wanakuwa wametii.
Hivyo hiyo imeweza. Hiyo imeweza, hiyo noma.
Ni hayo tu kwa sasa kusema.
Body yako ni kama majani chai vile imetii. Body imetii majani chai.
Mistari, unatengeneza mistari. Bodi yako naweza ichana kama jani vile imetii.
Kwa sawa.
Unaona hapo umempeleka Kericho na Meru at the same time bila passport, kadi ya afro. Ni hapa tu, unajua Voboy, mimi kile nimekam ku notice na kurealize na hii world, God hawezi kupea kila kitu.
Ukweli.
Anaweza sasa nikupee tu nywele, lakini akili uff.
Same thing.
Nini?
Same thing.
Nini?
God ataka hivi aone. Siwezi kupatia kila kitu.
So mlikuwa mnaona na yeye, ulikuwa kwa hiyo siku Nebukadnezar.
Siwezi kupatia kila kitu. Siwezi kupatia kila kitu. Akunyime nywele, isipotoshe. Isipotoshe. Akunyime vibes. Kama kuna mtu ana vibes hadi ukiwa kwa club huyu.
But mimi ni vibe.
Anaga zero, zero.
Mimi ni vibe. Mimi ni vibe. Mtaani kwa keja, mimi kwa vibe.
Kwa vibe aje na unashindana na earphones hadi ukiwa na dem.
Ah, si kwa nyumba.
Unashindana nazo bro.
Sina hata earphones. Tuanzie hapo.
AirPods.
Sina. So unaona usijaribu ku create,
Unajua mimi nakujua.
usijaribu ku nini. Wacha nikwambie, Waswahili wakasema, unajua tuna Waswahili tu hawa. Wakasema hakuna mkate ngumu mbele ya nini? Mbele ya chai. Sasa wametii wako Kericho wakisema hakuna mkate ngumu mbele ya chai. So kama hakuna mkate ngumu mbele ya chai, hiyo chai ulikuwa unakunywa wapi? Kettle House. Una insist baka inakubali, yani hapo inakuja kama ladies and gentlemen, this is the podcast. Thank you very much for everyone who is viewing. Thank you very much for everyone who's subscribing. And thank you for each and everyone who's supporting and appreciating us, ladies and gentlemen. We have the till number hapo. Tuma kakitu ndio tusaidie ku travel.
Ukweli.
So tuna shoot different towns.
Yeah.
Tuna to travel.
Sasa mimi hata sijaenda like hii location ya Mombasa imeweza iset.
Tutapiga saa hii. Oh, so leo tuko Mombasa. Oh.
047. Mombasa 047 County.
In it.
Mombasa, thank you for hosting us.
Churup.